Sasa wewe Simba, kabla wewe haujanikaribisha kwa ODM, nyinyi tayari mmeketi chini ndani ya UDA tayari vile mnaona. Si hawa watu ni watu wazuri? Na tumekubaliana, si namna hiyo? Hatujakubaliana ya kwamba chama ya ODM ama tumetengeneza coalition, hapana. Tumekubaliana ya kwamba tutafanya kazi pamoja, ile kazi ambayo itafaidi Wakenya wote, si namna hiyo? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, sisi tutashirikiana. Kazi yangu ya muhimu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha Kenya iwe moja. Munasema tuunganishe Kenya iwe moja, sio? Si ndio? Na mimi nataka nishukuru wale wote ambao wamekubali tufanye kazi pamoja kwa minajili ya kusukuma maendeleo ya Kenya mbele. Inafika mahali ambapo ya muhimu sio faida ya kiongozi ama sio faida ya chama, ya muhimu ni faida ya Wakenya wakiwa pamoja, Wakenya wa taifa letu la Kenya. Ya muhimu ikawa ni nchi yetu ya Kenya tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo. And that is a moment like this in the history of Kenya, where it doesn't matter what it benefits a leader or a political formation. It matters what it benefits the people.